Na public participation ithuĩ nĩ tũraiguire tũtireka tondũ ĩbatiĩ mwabatiĩ kũ distribute maratathi before 3 months nĩgetha andũ makorwo mathomete, nĩgetha mahote kũũria andũ acio mwaiga othe marũgama harĩa atĩ o mũndũ arĩ o harĩa abatiĩ kũrũĩrĩra.
Na sisi tumekuwa watu wa giza. Tunasema hivi, hatutaki hii damu.
Umuthi gũtuĩke atĩ no kwaranĩria tũthondeke.
Hii mashamba ni ya babu zetu kutoka zamani, na ndio tunauliza sisi sasa, sisi ni wazee, ni ukweli. Sasa tunahamishwa hapa, tupelekwe wapi? Na tukanauliza swali moja ni hivi, Gatundu North ndio tunajengewa damu karibu mara tatu mara nne, kwani hapa ndio iko na nini? Hakuna mahali ingine naweza jengo demu. Hapa kwetu hapa tu ndio tunaweza jengea demu. Swali ya watu ya Gatundu yote North wanalia hiyo kilio ya damu, tutaki. Watafute mahali ingine ya kujenga demu. Hata mpande hii Ndarugu inatoka pande ya juu. Waenda msitu kule, hakuna watu wajenge damu huko. Wacha kuhangaisha watu.
Tuko na huzuni kubwa sababu mashamba yetu ndio inatulisha. Na pia ni kilomita 1 tu kutoka Karimenu Dam. Swali yetu kubwa ni kilomita 1 tujengewe demu ingine. Kwa nini tusiletewe miradi ingine? Hizo pesa za demu hiyo inatarajiwa kujengwa hapa. Si twasema hatuhitaji na hatuitaki. Hiyo pesa tujengewe barabara na sisi tumeridhika nayo. Hatutaki jambo lingine nyuma ama kabla haya. Hatutaki mambo ingine. Demu tumekataa.
Hakuna kitu ambacho tulijua. Sisi tuliona watu kwa mashamba yetu ambao walikuwa wakizunguka. Alikuwa msichana mmoja na mtu akumshikia vyombo vyake. Akatuambia kuna mradi ambao unataka kuanzishwa hapa wa damu, lakini sisi hatukuelezwa, hakuna mtu ambaye alitueleza, tulijua kivyetu. Kwani Gatundu North ni kwa damu pekee? Unaona barabara hatuna, lakini pesa za kujenga demu zinapatikana. Hapa kwetu hakuna barabara ambayo iko na lami, zote ni vumbi, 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 vumbi. Sisi hatutaki damu. Kama wanataka kujenga, hatutaki kuhama kwetu. Mashamba yaliachwa na kina babu zetu na baba, na hatutaki kuyaacha. Wacha tukae kwetu, waende watafute mahali pengine pa kujenga demu. Msitu kuna nafasi kubwa sana. Mito hii yote vyanzo ni huko. Kwa hivyo akitaka maji waende huko kwa msitu.
Kitu moja tuseme wa kwamba kwanza wanatuchezea akili.
Walikuwa wameitana na siku 3 na tena wanataka mikutano mingi mingi, kila eneo wanaenda mkutano, na hii project ni moja wanataka kuleta hapa. Na sisi wananchi tumekasirika kwa hiyo, kwa sababu wanataka kufanya divide and rule, the apartheid system yenye ilikuwa inatumika kule South Africa. Ndio watu ya South Africa ndio walikuwa ya mwisho kupewa kupata uhuru hii Afrika yote. Hiyo kwa sababu ya hiyo kitu inaitagwa apartheid, ambayo ndio divide and rule. Unagawanya watu ndio mtu watawanyike uweze kuwaweza, si ndio? Kwa hivyo sisi tumekuja mkutano na tumesema hatutaki hiyo maneno wanatuletea. Na hata hatukujadiliana na wao kwa sababu akilini zetu hata hatutaki negotiation, kwa sababu tayari tumekata kauli na hatutaki hiyo damu, na tumekata kauli, na hiyo ni maneno yetu. Na tena wawache kuona watu wenye ambao wako pale damu ndani, wenye mashamba yao inaguzwa, wenye wako nje ndio hata wako na shida zaidi, kwa sababu ndio watawachwa na hizi mashida za damu hapa. Hakuna barabara tushawijengewa hapa na serikali. Hata hii highway kubwa ya kupita hapa inaenda mpaka huko Uganda. Hakuna mahali miaka mingi sasa inajengwa na hakuna mtu anatusaidia hapa.
Na mimi ni mkaaji wa hapa karibu miaka 40. Vile unasikia hawa mama wote na wazee wakisema, hata mkizunguka hii area yote ya Gatundu North, hakuna mtu atakubali mjenge hii demu. Atasema hatutaki. Juu sisi tunaona ile shida imeletwa na ile demu ya Karimenu. Hiyo shida imeletwa na demu ya Karimenu ndio tunaona tunaletewa hapa. Na tunasema tunajua serikali imesaidia sana. Hata sisi wenyewe watu wa Gatundu North tumetoa chakula, tukatoa manguo, isaidie wale wanakufa na njaa. Nani Gatundu North amepewa chakula? Juu sisi tunalima, tunajitafutia, na sasa tukikufa sisi wote Gatundu North, hii itakuwa kweli niti. Wamama wazee wanalia, wanakufa na arthritis, wanakufa na heart attack juu ya hii demu. Juu mama mzee akisikia shamba yake ile anatoa kadisi, ile anatoa avocado, sasa itaenda, huyo mama lazima awe mgonjwa. Kwa hivyo mjue tangu hii demu isemekana itajengwa, wamama wengine hata hawatembei, hata wazee wengine hawatembei. Kwa hivyo sisi tumesema zote tukiwa hii Gatundu North hatutaki demu.
We have firm instructions. Ndarugu project is going to be our first PPP project. There is an investor ready to invest in the Ndarugu project. We scaled it down so that we don't affect too many people from downstream to upstream, so that we are dealing with a smaller, much smaller number, I think about 200. That's a very small number. We'll be able to compensate the people, of course, following government guidelines, rates and guidelines. The National Land Commission is a critical player with our land ministry, a critical players, and of course with our engineers and our surveyors, so that the community, the owners, people affected, kindly note that nobody will take away your property before we agree on how much. But also, we don't want you to create barriers to development, because the development is not an individual project, the development. We will appeal to you, you cooperate, but if you, you know, and we don't want brokers and people inciting and speculators. Actually, the problem is not the owner. Ndarugu people are okay, but they are speculators. And by the way, for speculators, I want to give you bad news, because you will not stop us. And secondly, you really should think twice that you want to come and incite people against water provision. And this country is standing at 67, around 70% access to water. So you really are not a friend of the people, and therefore please keep off. We will deal with owners and elected leaders, period. Owners of those properties and elected leaders and our administration, that is the national government, because these instructions are directly coming from the head of state. The president himself is keeping tap every day how far we are. The National Land Commission has been asked to work day and night. They have already gazetted those. Now, I'll be signing the letters for those parcels actually on Monday, so that they can be gazetted. Thereafter, it's a matter of assessment of how much, and we agree on the time you need.
The dam area requires to be released early because there are investigations, feasibility studies and designs and tests, technical information that we need before. You will see a bit of drilling that we need to do now to get samples of whatever we need to, all these issues so that we know what type of soil is there. And that's why we had moved the proposed contractors who will be working on in that dam and the CEO to be able to look at the site. That doesn't mean that we are coming to build the dam without engagement and agreement with the people, the owners of the parcels. Beside that, no deal. The project will continue, but we will be willing to engage you day and night.
Ona tutirenda kũmahe 10. Hata hatuna sababu. Mwende mtafute mahali ingine ya kujenga damu. Tusimame, tuombe, hatutaki kusikia hii maneno yenu, kwa sababu nyinyi serikali mnakuja hapa kutuhadaa na kutudanganya na kufanya maneno ambayo haipaswi kufanywa mwananchi. Sisi ile si livelihood yetu iko hapa. Endeni mjenge damu mahali kwingine tafadhali. This is wa damu ya less than 2 kilometers this side, mnataka damu nyingine. Kwani mnafikiria sisi ni wajinga? Mnafikiria sisi ni wajinga? Tunajua kuna watu wanataka kukamua hapa ndio wapate pesa wapeleke kwa hii watu ya kubwa kubwa serikali ndio wanafanyaga contracts hapa. Hii maroli ingine ni ya Bwana Vaita yenye inajenga hapa na hii matinga. Tunajua hii maneno yote. Hatutaki hiyo maneno mnatuletea hapa. Endeni tafadhali mtafuta mahali kwingi. Kwa sababu nyinyi mnakuja hapa kuwadaa wananchi. Na mkiulizwa mseme ni Ng'ang'a Muthua alisema pamoja na wananchi. Hapana, hebu tuombe twende. Hakuna. Hakuna. Sasa tukikona kwa iguithio. Muthua ikara thĩ. Tukikona kwa iguithio nĩ mũndũ. Nĩguo twaiga. Mũrenda mahoya. Mũrenda mahoya. Amba tũhoithie.
Asikie hii, tunampenda sana na tunamheshimu sana na naibu Rigathi Gachagua. Watu angalie sisi sana wakaaji wa huku Gatundu North, kwa sababu tunaumia na tunaletewa project ambazo hazitatusaidia. Kwa hivyo wakaaji wa huku, watu wa Athi Water tunawapenda sana, lakini kwa hii project msahau na Gatundu North. Wacheni tuombe, wacheni tuombe.
No, it's very deep. About 4 meters. 4 meters.
We interact with the technology. There is SCADA system up there. Yeah, just during construction. 2 years. 2 years. 2 years. 2 years. 2 years construction. 2 years.